Kiukweli katika maisha kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea, vinagusa kwa namna moja au nyingine, vinaumiza, vingine vinafurahisha. Basi ndivyo maisha jinsi yalivyo. Kuna kaka mmoja ambaye baada ya kumaliza masomo yake ya chuo alifanikiwa kwenda kusoma nje ya nchi. Alikuwa akiishi na wazazi wake, baba na mama yake. Lakini sasa wakati anaenda kusoma nje ya nchi, alimwacha baba yake akiwa ni mgonjwa. Yaani alikuwa ameparalyze, kwa hiyo mwisho wa siku yule mzee alikuwa hawezi kutembea. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kukaa kitandani, watu wanamnyanyua, wanamtoa nje, anakaa na vitu kama hivyo. Akawa anashindwa sasa kuendelea kwenda kazini. Ikabidi kule kazini iwe ndio amestaafu sasa. Akalipwa mafao yake. Zilikuwa ni pesa nyingi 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 sana. Mzee huyu alikuwa na watoto watano, akiwemo huyo kijana ambaye ndio mtoto wa kwanza. Wale wengine walikuwa bado ni wadogo, wengine walikuwa wanasoma shule za sekondari, wengine wanasoma shule ya msingi, lakini huyu mmoja alikuwa tayari ni mkubwa, kwa hiyo alimaliza chuo. Baada ya kumaliza chuo akawa yuko pale nyumbani. Sasa mzee baada ya kupata zile pesa akaona huyu mwanangu, ngoja nimpeleke nje ya nchi. Akifanikiwa huko atawasaidia wadogo zake, kwa sababu mimi sijiwezi tena. Na mama yao alikuwa ni mama tu wa nyumbani. Mama huyu alikuwa yeye akijishughulisha tu shughuli za hapa na pale za pale nyumbani. Kwa hiyo wote walikuwa wakimtegemea yule mzee, na sasa mzee alikuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo mwisho wa siku jamaa akaenda nje ya nchi. Mama akazungumza naye, mwanangu, unaenda huko, angalia hali ya baba yako iko hivi, mimi niko hivi. Kwa hiyo ukienda huko usisahau nyumbani. Ndio maana unaambiwa nyumbani ni nyumbani. Na usijisahau pale ulipotokea kwamba umetokea katika maisha gani. Wewe nenda huko, lakini ukumbuke kwamba huku nyumbani kuna ndugu zako ambao tunakusubiria. Basi kaenda kule. Kufika kule mwaka wa kwanza kakaa vizuri tu, huku mzee bado hali yake ikiwa sio nzuri. Alikuwa ni mtu ambaye anachechemea, anatumia magongo tu kutoka nje na kurudi ndani. Wanawasiliana vizuri, akawa amesoma huku anafanya kazi. Kwa hiyo mwanzoni akawa anatuma pesa kidogo kidogo za kusaidia pale nyumbani. Baadaye ikafika kipindi, baada kama ya miaka miwili, mama yake akampigia simu mwanae, akamwambia kwamba kwa nini umekaa muda mrefu sana bila kuja nyumbani? Tafuta likizo uje. Yule kijana akamwambia mama kwamba mimi nikija huko kibarua changu huku kitakuwa katika wakati mgumu, kwamba naweza hata nikafukuzwa kazi. Kwa hiyo inabidi niendelee na kazi, angalau hata niwe nawatumia pesa ili uendelee kumtibu mzee. Mimi nitakuja siku yoyote. Basi lakini naambiwa kwamba hata babake naye alikuwa anatamani kumuona kijana wake ni muda mrefu. Na sasa alikuja akaanza kuumwa tena zaidi. Akamwambia mama kwamba bwana, mwambie huyu kijana aje. Haijalishi kuna pesa, kibarua kimeisha, kimefanya nini, atatafuta kazi hapa Tanzania, atafanya. Basi kijana kuambiwa hivyo akaona, mimi siwezi kuja bwana, nitakuja siku yoyote. Ikapita miaka mitatu hakuwahi kurudi Tanzania. Ikaenda mzee siku hiyo akaamua kupiga simu, yeye ndo anaumwa sasa, yuko hoi. Sauti yenyewe inatoka kwa mbali, nadhani unajua sauti ya mgonjwa iko vipi akiwa anaumwa. Akazungumza na kijana wake akamwambia, mwanangu, mimi naomba uje, vinginevyo ukija utanikuta hata mimi sipo. Akamwambia mzee, hata mimi nikija nitakusaidia kitu gani? Labda ni bora niwe huku, naweza nikakusaidia hata kwa pesa. Akamwambia mimi sitaki pesa yako, niko katika wakati mgumu, mwanangu, naomba uje. Kijana akaendelea na ubishi kwamba mzee, mimi sitoweza kuja sasa hivi, kazi ni nyingi na kuna kazi naisubiria ambayo ina pesa nyingi. Akamwambia mwanangu, leo hii pesa imekuwa ni kitu kikubwa zaidi yangu mimi. Kumbe maskini ule mzee alikuwa anamuita, kuna vitu alikuwa anataka kumuonyesha na mambo mengine, kwa sababu alikuwa anaona hali yake ni mbaya zaidi. Lakini kijana hakutokea. Mwisho wa siku yule baba alikuja akafariki kabla ya kumuona hata huyo kijana wake.
Kwa hiyo taarifa za msiba akapewa kwamba mzee amefariki. Akasema da, yaani akawa anasikitika kwamba da, kumbe imetokea hivi na hivi kama alivyosema. Kama sasa inabidi uje, tunakusubiri wewe. Sema ah, bwana, sasa kama ameshafariki mimi siwezi kuja huko. Mimi naona nyie endeleeni tu na taratibu za mazishi, kwa sababu hata nikija mimi sitasaidia chochote. Mama ndo akaanza kushangaa, akasema huyu amekuwaje siku hizi? Mzee anaumwa, tumemwita, anasema kazi, atatuma pesa. Na pesa yenyewe sio kwamba anatuma pesa nyingi kivile, pesa ya kawaida tena aliyokuwa anatuma. Sasa hivi mzee amefariki, tunamuita ili aje kwenye msiba, anasema kwamba endeleeni tu na mazishi, mimi nitakuja siku nyingine, nitakuja kutembelea kaburi. Unaona, kwa sababu hata nikija huko ni gharama tu. Basi mama yule akaona labda mwanangu ana matatizo huko aliko, hata pesa ya nauli hana, tunafanyaje? Tuzike tu kama alivyosema, kwa sababu yuko mbali. Mwisho wa siku, baada ya yule mzee kufariki na baada ya mazishi kufanyika na kila kitu, yule kijana ilipita mwaka mmoja akiwa anawasiliana tu kama kawaida na mama yake huko na wadogo zake. Mwaka ule mwingine ambao unafuata ndo kabisa mawasiliano akakata. Wakajua labda atakuwa amepatwa na matatizo. Akasema huyu naye usikute labda amefariki huko, si hatujui, tumtafute nani ambaye anapajua anapoishi. Angaika angaika na wewe, kumbe kuna mzee mmoja ambaye naye alikuwa anaishi hiyo nchi ambayo huyo kijana alikuwepo. Wakampigia simu akamwambia, naomba ukatuangalizie katika ofisi ambayo anafanyia kazi, je, yupo salama? Hajatupigia simu siku nyingi.
Ofisi anafanya kazi yule kijana.
Ehe, kwa sababu mzee si anapafahamu, anafahamu mikakati yote.
Yeah.
Kwa hiyo akamwambia nenda kamwangalie ili tuweze kujua anaendeleaje, kwa sababu hatupigii simu tokea mzee alipofariki, tumezika, tumefanya nini, tuliwasiliana naye kwa muda tu, baada ya hapo mawasiliano yamekata kabisa.
Sawa.
Kuna nini ambacho kinaendelea? Yule mzee akaenda kule sasa, kwa sababu Yesu ndio huko huko, akaenda kumtafuta, kumtafuta, akaambiwa mbona huyu mtu hayupo hapa, alisharudi Tanzania. Akasema amerudi Tanzania, mbona wazazi wa mama yake mzazi anamtafuta Tanzania, amerudi anakaa wapi? Basi ndo mama mtu kuambiwa kwamba mwanao yuko Tanzania, akasema haiwezekani, labda atakuwa ameenda nchi nyingine, kama amekuja Tanzania mbona kwangu hajafika? Sasa siku hiyo mama huyu akiwa maskini na matatizo yake, akawa anafanya tu biashara zake ndogo ndogo. Watoto wengine waliacha hadi shule kwa sababu ada hakuna, pesa ni hakuna, nyumba walikuwa wanaishi nyumba ni ya kupanga, na kulikuwa na nyumba nyingine ambayo ilikuwa haijamaliziwa, walikuwa wanategemea kijana kule ambapo anafanya kazi, labda angetuma pesa wajenge wahamie. Ikabidi kwa sababu ya shida wakauza hadi ile sehemu ili watoto wengine waweze kwenda shule. Basi siku ya siku akaja kijana mmoja ambaye alisomaga na huyo kijana ambaye alikuwepo nje huko, katokea Mwanza, wenyewe wako Dar es Salaam.
Nje.
Akaambia, vipi, mbona namuona fulani yupo Mwanza na maisha yake mazuri tu, ana mke na watoto wawili. Mama yule ndo kushangaa, he, ina maana mwanangu mimi yuko Mwanza? Yaani katoka huko alipotokea, badala ya kuja kwa wazazi wake Dar es Salaam, kaenda Mwanza, ana mke na watoto, anaishi kule na hajawahi kuambia kama amerudi huko Tanzania.
Na watoto.
Mama yule hakutaka kuamini yale maneno, akamwambia mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka hadi huko Mwanza unipeleke. Yaani niende nikaone kabisa, je, mwanangu huyu ni msukule amekuwa au amekuwa kitu gani mpaka hadi akasahau ndugu zake na familia yake, kama mimi kweli nimemzaa. Twende. Basi huyo safari na mziki. Sasa ile nakwambia safari na mziki kaanza. Kwa mwisho siku kapanda basi, kijana yule akampeleka mpaka hadi kwa mtoto wake. Kufika pale siku hiyo huyo kijana alikuwa kazini, akamkuta yule mwanamke ambaye ndo mke wake na watoto. Bia huyu ni mamake mzazi na mumeo.
Amekuja hapa anamtafuta kijana wake.
Mm.
Yule mwanamke ndo kushtuka akasema, mami aliniambia mamake na babake washafariki.
Mm.
Unaona? Hana familia Tanzania. Unaona? Basi yule mama ndo akaanza kulia pale pale, kugaragara chini, mwanangu mimi anasema mimi nimefariki.
Do.
Lia mama wa watu. Akati anaendelea kulia ndo yule kijana akafika.
Mm.
Anaanza kushangaa shangaa. Mwenzie akamwambia, vipi wewe, umekuwaje siku hizi? Wewe unasemaje mamako amefariki wakati mamako huyu hapa?
Wakati huyu amekuja amekutafuta.
Basi ndo akaanza kuona kama aibu fulani hivi.
Yes.
Akamwambia mama, yote hii ni mipango ya maisha. Huko nilipokuwa nilikutana na huyu mwanamke, kwa sababu mwanamke alikuwa ni mzungu, mwanamke wa kizungu, na kwao huko huwa wanachagua makabila, unaona.
Mm.
Kwa hiyo mimi ilibidi nijitoe kidogo katika ukoo wenu ili nimchukue mke wangu. Mambo ambayo hayaendani kabisa.
Hayaendani kabisa. Huyo mzungu hakutaka kabila la ukoo wao.
Yaani kulikuwa kuna kama ubaguzi fulani. Kwa hiyo sasa yeye akatumia ule ubaguzi ili apate ule mdada, na kuna mali nyingi ambazo alikuwa anapewa kutoka kule, atumie gia ile.
Mm. Mm.
Lakini mamake akamwambia, kwa nini ulikuwa hauwasiliani na sisi? Mwanangu leo hii ni wakufanya hivyo. Akamwambia, bwana mama, hayo yameshatokea, achana nayo, tufanye kama yamepita.
Fanya imepita.
Lakini huyu mama akamwambia, mwanangu, kama mimi kweli ndo nimekuzaa, tutaona. Mama akaondoka, kwa sababu mtoto akumchangamkia kama mimi wala siwezi kurudi huko, mimi ndo nimehamia hapa Mwanza, niko Mwanza. Kama wadogo zako wanateseka, babako alikwambia ukasome uje uwasaidie.
Mm. Mm.
Leo hii upo huku kwa sababu pesa ya mafao karibia yote alipewa yeye aende nje na matumizi na nini.
Na matumizi kila kitu.
Kweli mwisho wa siku unajua laana ya mzazi bwana. Hata siku moja usisubirie kupata kitu kama hicho. Yaani usisubirie kupata laana. Sababu ile kijana alikuja akawa kama amechanganyikiwa. Kazi hana. Mwanamke ule aliondoka akarudi kwao na watoto alinyang'anywa, kwa sababu mwanamke aliondoka na watoto wake.
Mm.
Akarudi nchini kwao.
Mm.
Kwa hiyo akabaki anatangatanga ile Mwanza, bangi za kwake yeye, unga wa kwake yeye, anaongea mwenyewe. Sasa mama mtu akaja kupewa taarifa kwamba mwanao kule ni amekuwa teja, anavuta unga, anavuta bangi, kila kitu anaongea peke yake barabarani. Fanya juu chini ukamchukue. Mama watu afanye nini? Ndio mtoto wake tena. Kafunga safari na kijana wake ambaye ni mtoto wake huyo mwingine, wakaenda kule wakamchukua na kumpeleka hospitali. Kumwombea kufanya nini? Akaja kurudi katika hali ya kawaida, mpole, kaomba msamaha na kila kitu. Lakini yote hayo yasingemkuta kama una ubinadamu. Sio kwamba lazima urudishe. Unajua wakati mwingine sisi tunakosea, mtu unaweza kufikiri kwamba natakiwa nilipe fadhila, kwamba sijui nijenge, sijui nifanye nini. Unaona kama vile unakuwa majukumu mengi. Lakini ile hata kujionyesha nyumbani kwenu, kukaa karibu na wazazi wako. Wewe babako anaumwa, anakwambia mwanangu njoo, kumbe una mwanamke huko unang'ang'ania huko nje ya nchi. Baba anafariki, watu wanakusubiri kwenye mazishi, unasema oh, pesa sijui nini na nini, kumbe una mambo yako. Haya, umepata mwanamke, basi safari umerudi Tanzania, hata kumwona mama yako mzazi, kuja kutembelea kaburi la baba yako, huyo kaenda kuishi Mwanza na mwanamke. Utaacha kuchanganyikiwa kweli?
Lazima udate.